Nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa mwaka 2022-2023. Vile vile nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo wamekuwa wakiifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nianzie ukurasa wa 18 ibara ya 26 ya hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Anazungumzia habari ya kufanya mapitio ya sera ya uwekezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania sisi tuna wizara ya uwekezaji na ukuzaji wa mitaji kwa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitazama bajeti ya wizara hiyo na kama wizara hiyo itaamua sasa kuihamishia bajeti hiyo kwenye kukuza mitaji ya wananchi wenzetu, tutasogea mbele. Mimi nataka kusema hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, badala ya kila siku kusema wizara inashughulika na sera, hapana. Wizara sasa iende ikuze mitaji ya watu na ituletee orodha ya wananchi ambao mitaji yao imekuzwa. Hivyo ndio tutakavyotengeneza mabilionea wa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tusiwe na wizara za kisera tu. Sasa una wizara ya uwekezaji na ukuzaji wa mitaji ya umma, alafu huna mtu hata mmoja wa kutolea mfano kwamba mtaji wake umekuzwa. Hiyo inasaidia nini? Haisaidii chochote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka niishauri serikali, kama kweli tuna wizara ya uwekezaji na ukuzaji wa mitaji ya umma, basi mwakani watuletee hapa orodha ya wafanyabiashara waliokuwa na mitaji midogo, mitaji yao imekuzwa na kufikia hatua ya juu. Vinginevyo tutakuwa na wizara inatamkwa vizuri, lakini kazi inayofanyika haionekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nazungumzia habari ya mfumuko wa bei. Juzi hapa tulipata maoni mengi sana kutoka kwa waheshimiwa wabunge. Tulimsikia Mheshimiwa Shabibi akisema, tukamsikia Profesa Kitila Mkumbo akisema, tukamsikia Tabasamu akisema. Nini nataka kusema hapa mwenyekiti? Ili tuwe na uelewa wa pamoja, tuiombe wizara pamoja na taasisi zake ikiwepo EWURA waje hapa bungeni watupe semina ya pamoja, tenda zinatolewaje. Tukiwa na uelewa wa pamoja sisi wabunge, ni rahisi sana kuishauri serikali vizuri kuliko kila mbunge akiwa na uelewa wake. Huyu anasema tenda zinatolewa Kimangumbashi, huyu anasema watu wanne ndio wanaopanga. Haya mambo yanaumiza sana watu. Nataka niwaambie Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu tusisahau kwamba ni nchi maskini, na wabunge hata nikiwemo nayozungumza natokana na familia maskini. Kuna watu leo wanashindwa kula, wanakula mlo mmoja. Hali ni mbaya sana mtaani, hatuwezi kufanya kama hatuoni. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naiomba serikali, wakati wa njaa kubwa ikitokea hapa, tunaona serikali inafungua maghala ya serikali, inashusha bei ili kupunguza makali. Vipi serikali haifungui maghala ya mafuta ya serikali? Serikali na kama haina, kwa nini? Kwa nini tusianze mchakato wa kutengeneza maghala, tuwe na mafuta ya serikali? Ikitokea bei kubwa kama hii, serikali inafungua maghala yake, inashusha bei, ina regulate, mambo yanakaa sawa.
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Taarifa kutoka wapi, Mheshimiwa Tabasamu?
Nataka nimweleze mchangiaji kwamba serikali inayo maghala. Inayo maghala Tipa, Orex ana 49 na serikali ina 51 na ina maghala mengine tena BP. Kule BP ambako sasa hivi ni Puma tuna milioni zaidi ya milioni 80 ya kuhifadhi mafuta. Endelea mchangiaji.
Mimi naipokea taarifa yako Tabasamu, niiombe serikali ifungue maghala kama yapo.
Umepokea taarifa mheshimiwa. Haya, endelea.
Ndugu zangu, mnakumbuka waheshimiwa wabunge wote, wakati wa shida ya chakula hapa serikali hufungua maghala yake na kushusha bei ya mahindi. Ikishusha bei ya mahindi, tunaona wafanyabiashara nao wanashusha. Kama serikali ina maghala na ina mafuta, iyafungue sasa ili yashushe bei ya mafuta. Haiwezekani tu tunazungumza tu kwamba tena yatapanda tena.
Taarifa, taarifa mwenyekiti.
Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu niombe Mwenyekiti, hebu nisaidie muda wangu huo.
Taarifa mwenyekiti.
Unazungumza na kiti, endelea kuzungumza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe serikali.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Taarifa kutoka wapi? Mheshimiwa Shangazi?
Naam.
Ah, umesimama hapo. Mheshimiwa Shangazi, taarifa.
Kwanza, pamoja na mchango mzuri wa mzungumzaji, lakini nitaka tu nitoe taarifa kwamba serikali ina zile facility, lakini stock iliyoko kwenye maghala yale sio ya serikali.
Mheshimiwa LUSINDE, unapokea taarifa?
Kama taarifa ya Mheshimiwa Shangazi ni ya kweli, basi tuna mtihani mkubwa sana. Tuna mtihani mkubwa kwa sababu jambo kubwa kama hili, ndugu zangu, hivi hata kweli ndio imetokea shida purukushani, hayo mafuta tunayatoa wapi?
Endelea Mheshimiwa LUSINDE.
Hili ni jambo kubwa sana, ni swala la usalama wa nchi. Kweli kabisa taifa hili likose maghala ya serikali ya kutunza mafuta, hii ni hatari, hatari kubwa sana hii.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa.
Kwa hiyo ni kuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kama kweli hatuna, nasema hili tatizo ni kubwa, wala sio jambo la kufumbia macho.
Taarifa, Mwenyekiti.
Tuende tupange bajeti, tuanze kutengeneza maghala ya kutunza mafuta ili tuwe na hifadhi ya serikali.
Taarifa, Mwenyekiti.
Jingine Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa, Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nakushukuru sana.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwijage, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nimpe taarifa mzungumzaji kwamba pamoja na kwamba serikali haina mafuta kwenye maghala yale ya kwake, lakini kutokana na location advantage na mfumo wa kudhibiti mafuta Tanzania, nchi yetu iko salama na ina mafuta ya kutosha.
Unapokea taarifa Mheshimiwa LUSINDE?
Yaani sasa tena Mwijage unataka kunipiga siasa hata mimi mbunge mwenzako bwana. Hili jambo ni zito. Hili jambo jamani, hili jambo ni kubwa. Hili jambo tusiliongelee kwa lugha hiyo. Tusipige siasa kwenye mambo ya hatari.
Waheshimiwa wajumbe, mwacheni mbunge achangie.
Yaani nchi kufika mahala inakosa akiba ya mafuta ya serikali, alafu tunasema nchi iko salama, tunasema hali ni nzuri.
Endelea Mheshimiwa.
Hii jamani, tutakuwa tunajifungia humu ndani, tunajidanganya. Hapana, hapana, hapana. Lazima tuwe na utaratibu mzuri. Na nataka nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, nisikilize. Sisi hali hii sio ya kwanza. Alizungumza hapa profesa. Sisi vita imeshapiganwa kwenye eneo ambako ndiko tunanunua mafuta. Ishapigana Wajemi vita, lakini hali yetu haikufikia kama hii ambayo vita inapigana Urusi ambako ni mbali. Hata hebu niambie, kama hali hii vita inapigana Urusi na Ukraine, je, ingepigana hapa OPEC ambako ndiko tunanunua mafuta, tungeishi hapa? Watu leo hii kuna watu wanashindwa kufikisha wagonjwa hospitali wanakufa. Ndugu zangu, kukodi pikipiki gharama imeongezeka mara 10. Vijijini huko lita moja ya petroli inauzwa shilingi 4,000. Nani atakubali kumsafirisha mgonjwa wako kumkimbiza? Na ambulance za Watanzania ni pikipiki. Ni pikipiki za vijijini. Haya mambo lazima tuyazungumze katika ukubwa wake, tusiweke mambo ya siasa kwenye jambo hili. Hapana.
Taarifa.
Saidie mama kwenye jambo hili. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka niseme hapa, hii itasaidia kushusha mfumuko wa bei. Tuna miaka 60 ya kuongoza hili taifa.
Taarifa.
Tunashindwaje kuwa na hifadhi ya mafuta ya kwetu? Tunashindwaje?
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya, naona alikuwa amesimama waziri wa fedha.
Nimemwona Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango. Na karibu changia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nitambue mchango wa mchangiaji, na jambo analochangia ni jambo la msingi na ni jambo kubwa. Na kitu ambacho nilitaka kukisema ni kwamba sambamba na mchango wake na dira hiyo anayoisema, serikali inalifuatilia kwa umakini mkubwa sana jambo hili, na si tu kwa maana ya hivi vita vinavyoendelea pamoja na majanga mengine yanayojitokeza, lakini wizara imeendelea na dira hiyo hiyo ya kufufua Tanzania iwe na akiba ya kutosha, na si tu ya kutosha kwa maana ya nchi nyingi za ukanda huu hapa. Kwa hiyo tunaenda kuwa na akiba ya kutosha, si tu kwa ajili ya majira haya ya sasa ya vita, lakini tutakuwa na utaratibu tu wa kuwa na mafuta ya kutosha, na actually tutasupply na kwenye nchi majirani, kwa sababu lango la mafuta haya katika ukanda huu inapitia kwetu. Lakini kuhusu hiki kinachoendelea ambacho ni cha sasa hivi, tumesema hata jana tumetoa kauli ambayo tumewaambia wananchi tunaenda kuangalia baadhi ya maeneo ambayo hayagusi development budget, yanayogusa other charges, matumizi ambayo yanaenda kwa njia ya makato kwenye TBS, EWURA, WOFEJ na maeneo mengine, TPA, Customs. Tunaenda kuyaangalia yale tuweze kuchomoa ili kuweka unafuu kwa wananchi.
Na wakati ule ule hazina iweze kuzisaidia zile taasisi zilizokuwa zinachukua kwenye mafuta. Maana yake tutoe unafuu kwa wananchi, lakini hazina na taasisi zingine ambazo zilikuwa zinachukua kwenye eneo lile tuweze kuangalia namna uendeshaji ndani ya serikali. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linafanyiwa kazi na liko kwenye vipaumbele vya Mheshimiwa Rais na viko kwenye dira ya wizara, na serikali inaipa umuhimu mkubwa kwa sababu mafuta ni injini ya uchumi wa nchi yeyote hii.
Mheshimiwa LUSINDE.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi bado narudia. Kwanza tukubaliane kwamba ni lazima tuwe na hifadhi ya mafuta ya kwetu kama nchi, kama taifa, ya serikali. Wacha hivi visheli vya serikali hivi magari yanapita mawaziri kuweka mafuta. Tuwe na hifadhi ya mafuta ya nchi sisi kama taifa, ili hata ikitokea huko duniani kuna shida, sisi tunakuwa nayo. Jamani, tunashindwaje kutunza? Watu wa kawaida tu wanatunza chakula, wakati wa njaa anaenda anafumua, watoto wanaishi. Hayo ndio nayo nataka maono yetu yawe hapo. Lakini cha pili, lazima inapotokea crisis kubwa kama hii tuiangalie jamii, tuangalie maisha ya watu mtaani, tunayafanyeje?
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haiwezekani tuwe sisi tunaendelea kupanga, tunapanga maendeleo, tunapanga matumizi makubwa kana kwamba hakuna tatizo. Hiyo haiwezekani. Tukijifungia humu tuelewe kwamba Watanzania wana wakati mgumu sana kutokana na hii hali iliyopo. Nataka nihame hapo niende kwenye kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu niwaombe serikali, maprofesa wale wa SUA pale watutengenezee mtaala wa kilimo ufundishwe kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Kwa kufanya hivyo tutakuwa na wataalamu wa kilimo. Mtu anayeishia darasa la 7 atakuwa anajua kilimo kwa kiwango fulani, anayeishia sekondari atakuwa anajua kilimo kwa kiwango fulani. Kwa utaratibu huo watu watalima kilimo sio cha chakula tu, tutakuwa na kilimo cha biashara. Haiwezekani taifa kama hili tunazungumzia habari ya kumpa leo mtu pikipiki, kumpa afisa ugani kipimo. Yale yote tukiyafundisha shuleni, tutakuwa na maafisa ugani wa kiwango hicho nchi nzima, nchi nzima. Lazima watu wetu wafundishwe namna ya kutunza chakula. Nataka nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Bashe, anafanya kazi vizuri sana, lakini tumuongezee nguvu kwa kutengeneza mtaala wa elimu ya kilimo ufundishwe mashuleni. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine nataka kuzungumza kuhusu ahadi za viongozi. Hivi ndugu zangu, akiahidi rais kwa Watanzania mtafanya jambo fulani, halafu nyinyi watu wa wizara hiyo hamtekelezi. Ndio maana mwaka jana nilisema na leo narudia, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuweke kwenye kitabu kimoja ahadi za marais ziandikwe kwenye kitabu cha pekee yake, ili mwakani anaposimama hapa waziri mkuu anatueleza katika ahadi za rais walizoahidi sehemu fulani imetekelezwa hii, imetekelezwa hii, imetekelezwa hii. Lakini kwa utaratibu huu wa kwenda pamoja hivi tutakuwa tunatoka kwenye reli. Wananchi wanashangaa rais anaahidije jambo lisitekelezwe? Sasa wasubiri nani aahidi? Rais alishaahidi kutengeneza barabara ya Mvumi kwa lami, alishaahidi kujenga pale barabara ya Mvumi kwenda kuunganisha na barabara ya Iringa. Leo hii mwaka wa 10 unakuwa mbunge, nazungumzia ahadi ya rais. Sasa watu wanauliza hivi, akisema rais kuna nani tena mwingine mkubwa wa kuzuia? Sasa hivyo marais wameahidi kwa wabunge karibu wote, tutengenezeni kitabu, acha ilani, tutengenezeni kitabu cha ahadi za marais waliopita na zilivyotekelezwa. Swala la MSD, Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais alishalitolea maamuzi swala hili. Rais ameagiza kwamba MSD ifanyiwe overhaul. Sasa sisi wabunge kuanza kueleza nani alikuwa anafanya kazi vizuri, nani sio kazi ya bunge. Tusubiri hiyo overhaul inafanyikaje. Tumuache rais atengeneze pale ili utaratibu uweze kwenda, na rais amesema haraka, kwa hiyo nina hakika kabisa suni hapa mambo yatakaa sawa pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nizungumze jambo kidogo hapa. Kuna maneno yanazungumzwa mitaani kuhusu Waziri Nape kuzunguka kwenda kuhamasisha anwani za makazi. Hapa ndipo panatuonyesha wapi lipo tatizo. Tatizo lililopo si kwa Nape. Nape ameona kazi iliyofanyika mpaka sasa hivi ni 68%. Bado 32% na muda umeisha. Nategemea Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba baada ya kumaliza ziara Nape, hili jambo tutakuwa tumelikamilisha kwa 100%. Kuna viungo vyetu havifanyi kazi sawa sawa. Tuna wakurugenzi, tuna wenye viti, tuna watendaji, tuna madisi. Kwa hiyo tuna uhakika akirudi hapa Mheshimiwa Nape atatuambia wapi panavuja ili tuweze kusukuma nchi iweze kwenda.
Asante, asante Mheshimiwa LUSINDE.
Kwa hiyo tusilaumu tu.
Asante, nilikuongeza dakika 2 nazo zimekwisha. Asante sana kwa mchango wako.
Sasa namwita Mheshimiwa Esther.